Hizo vitu zilikuwa zikiharibiwa zinarudishwa, na masharti ilifaa kuwa ikisharudi wana make sure at least amevaa sawa sawa.
Tena Mr. Mark amevaa.
Lazima wa make sure wameng'ang'ana mpaka amevaa na kuvaa kwa sababu ilikuwa vigumu kurudisha mali zilikuwa. Sasa ikabidi wanajifanya wanauza.
Ajibu.
Hizi boxer zenye ninanunua pale zinatandikwa pale karibu kwa geti kwangu. Yani I'm surprised kulani ya kwamba kwa sababu ni kijana najua huyo kijana unajua alikuwa anafanya pale kazi kwa hoteli. Na kwa sababu ni one way or another sijui alikosana na manager or what na akaamua kumuondoa. Na I'm told in fact hizo boxer huwa zinatandikwa wakati mimi nakaribia kukuja. Na unasikia nini my daughter? Ati zinapita kwa huyu. Kwa hivyo huyu hata sijui nimfanyie nini.
So wewe ulikuwa unabuy kutoka kwa hiyo kijana boxer ukitoka Dubai.
In fact I was doing that, yani kupromote kumuona.
Kama mzae anaingia kesho kutoka Dubai, hiyo asubuhi utapata huyo jamaa amezitandika hapo, anauza.
Huyu alikujia wapi?
Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Mnajua unajua wale wase wenye wanapenda kutrade, ingia hapo chini ya comment section, kuna link iko hapo hivyo, sign up uanze kutrade. Yeah, so unajua tumeleta daktari manze, na unajua mambo ikienda hivyo sana nini na nini tunasumbuana sana, tunaletanga daktari. But sasa uzuri pia daktari alikuwa amemwambia Mr. Mark mambo kidogo hapo ya ule accountant wake mwenye alikuwa anafanya kazi kwa hiyo hoteli yake. Yeah, so daktari uko aje?
Yes, niko salama. Na mara ya mwisho niliita mzee Mark kando, tukaongea naye mambo kidogo. Na kitu ambacho nilimwambia ni kwamba na hata wakati mara ya mwisho tukikuwa na nyinyi bado nilikuwa nimeshaongea nikamwambia kila mtu ambaye ako connected na mambo yake lazima atajitokeza. Na nikamwelezea kwamba mtu ambaye anahusika na mwenye anaweza patikana saa hii na hizo suruali za ndani ni yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya pale kwa hoteli kama accountant, sawa sawa. Na nilikuwa nishamuona na nilikuwa nishamwambia. Na hata wakati mmeniita hapa nimeona amefika. Yes, yes, yes.
Daktari, nikuulize swali. Ati unasema ati msichana mgani anaweza kuwa kuna hizo boxers?
Sipendi kujirudia lakini natumai umenielewa vile nimeongea.
Msichana wangu watu wanae na boxer.
So daktari umesema tuanze na box ama logbooks?
Mama, wewe una shughuli na boxer?
Mi sina, mi hata siijui.
Kitu ya kwanza,
Ama ameweza kuona zake huyu?
unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nimewaelezea kwamba ndio mzee Mark hii mambo yote ambayo imetendeka, hizo suruali ndio zimefanya amefika hapa. Na bado kuna zinahitajika kwa saa hii. Kwanza nataka hizo zifike kwa sababu kuna vile bado zina mdhuru, sawa sawa. So nataka hizo tuanze na hizo saa hii ikiwezekana tumalizane nazo. Alafu baada ya hapo ndio mambo mengine ya logbook, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo haiwezi chukua masaa mawili, itakuwa isha tumalizana nayo. So wacha tuanze na hizo suruali kwa sababu ndio bado zinamuumiza. Yes, yes.
Kwani niulize, okay, uliza.
Suruali zenye ziko TZ na Mama Jane zikuje hapa within 2
Ziku.
Ndata
hours.
Sasa nataka nikueleze hivi, nataka munielewe vizuri.
nashangaa, nashangaa.
Hizo suruali wakati zilikuwa zinatumwa, zilikuwa zinaenda, zinaharibiwa alafu zinarudishwa. Sawa sawa. Na wakati zilikuwa zinarudishwa, walikuwa wana make sure anavaa. Yaani wanafanyia wanatumia mbinu zake zote mpaka wa make sure zimemrudia. Na huyo alikuwa mhusika mkubwa. Sawa sawa.
Zinaharibiwa.
Karosi umeniambia.
Amesema, ngoja, amesema zinaharibiwa. Na si kitu ikiharibika si watupe. Si watupe wanunue ingine, si wako na pesa.
Na si wewe ndio umehusika. Sasa wewe ndio ungetupa hiyo time.
Ah, si hao ndio wenye hizo vitu wanafaa kutupa, mi si zangu.
Acha tuongee na daktari, ha?
Hizo vitu zilikuwa zikiharibiwa zinarudishwa, na masharti ilifaa kuwa ikisharudi wana make sure at least amevaa. Sawa sawa.
Tena Mr. Mark amevaa.
Lazima wa make sure wameng'ang'ana mpaka amevaa na kuvaa, kwa sababu ilikuwa vigumu kurudisha mali zilikuwa. Sasa ikabidi wanajifanya wanauza. So wakatafuta, kuna kijana wakatafuta mwenye alikuwa wanapea, anasimama kwa mlango anajifanya anauza.
Tulia tulia.
Na hata ndiye ifike hapo bado juu alikuwa ameshafanya kazi huko penye zilikuwa zimetoka. Hata yeye hakuwa na macho ya kuangalia kama hii ni mzee ama ni mpya, ama hata kama hataki kununua bado tu anaona kuna nguvu inamvuruta tu, ananunua bila kujua.
So na hizo zilikuwa zinauziwa wapi hizo boxer?
Kwa mlango ya hiyo nini, ya hiyo hoteli.
Hiyo hoteli.
Yes, yes.
So mzee, kuna boxer ulikuwa unanunua kwa hiyo mlango yako ya hoteli?
Imagine, I'm surprised because I do buy their boxers on several occasions.
Hebu kidogo niulize Ngoja kidogo nikuulize mzae. Mzae nikuulize.
Nimenunua mara nyingi hata si mara moja.
Swache aongee kwanza.
Umejua kwa sababu umejua
Na kabla sijaenda mbali, Kuna zingine bado zilikuwa zisharudi. Zote zote nimefanya kazi zimerudishwa na ziko kwa mikono ya huyo kijana.
So hizo zingine ziko na zenye mzee alikuwa ananunua anavaa, so mzee ako nazo bado.
Mzee ako nazo, lakini wakati niliongea naye kando, kuna kazi nilifanya hizo nimeshamalizana nazo. Nikamuelezea zote zenye ziko nazo aende atupe achome. Sasa zenye zimebaki na zenye zilikuwa zimetumwa mpya sasa zimefanyiwa kazi moto moto, sasa ndio ikuje mharibu vizuri. Ndio kila kitu chenye anaambiwa anafuata kama kondo. Ndio anajua mali ziko.
Huyu
anajua mali ziko na anajua mwenye ako nayo.
Hata mimi niko na swali kwa huyu mzee. Na hiyo mali yote na hiyo pesa yote. Unatoka from Dubai unakuja hadi huku kununua boxer. Does it mean unakujanga bila boxer wewe kwanza? Hata hapo kwanza ni swali. Does it mean unakujanga bila kuvaa boxer mzee?
But sasa sikupenda kwake. Mzee ulikuwa unanunuanga boxer wapi?
You know it surprises me. Na ninashangaa sana.
Wewe una surprise nini ndio umeacha boxer huko unakuja
Wewe tulia
Hizi boxer zenye ninanunua pale zinatandikwa pale karibu kwa gate kwangu. Yaani I'm surprised kulani ya kwamba kwa sababu ni kijana najua. Huyo kijana unajua alikuwa anafanya pale kazi kwa hoteli. Na kwa sababu ni one way or another sijui alikosana na manager or what na akaamua kumuondoa. Na I'm told in fact hizo boxer huwa zinatandikwa wakati mimi nakaribia kukuja. I don't know ni mimi definitely ni mimi ndio wao wana target. I'm so much surprised. Na unasikia nini my daughter? Ati zinapita kwa huyu. Kwa hivyo huyu hata sijui nimfanyie nini.
So wewe ulikuwa unabai kutoka kwa hiyo kijana boxer ukitoka Dubai.
In fact I was doing that, yani kupromote, kumuona kwa sababu umejua ni kijana namhurumia and I cannot help kwa sababu sina anything to do with him in any way.
Enyewe,
Nikasema kulupromote kijana kama huyu kwa sababu is jobless, wacha nimpromote kwa kununua hizo.
Sasa wewe utapromotiwa
Unajua sasa saizi ndio I'm
Kumbe ziko na nia.
pia na wewe.
connecting. Saizi ndio I'm connecting the dots, eh?
Utapromotiwa pia na wewe.
Kwa sababu haya, kama mzae anaingia kesho kutoka Dubai, hiyo asubuhi utapata huyo jamaa amezitandika hapo, anauza.
Huyu alijulia wapi?
Just look at that.
Unasikia? Unapata amezitandika hapo anauza. So hiyo ni kitu inakuanga planned. Lakini mzae kama hayuko, huyu jamaa hata simuonangi mahali, hata sijui kwenye anaishingi. Lakini kama mzae anakuja kesho, hiyo night ndio utaanza kuona anazurura zurura hapo. Asubuhi ndio hiyo hapo amezianika.
So anaanika hizo boxer hapo.
Yes.
Ana make sure mzae amenunua.
Hata nataka nina swali na huyu. Nina swali kwa huyu.
And make sure mzae amenunua. Na alafu tena ujue roho ya mzae hata kama ni wewe.
Hebu nikuulize swali Jane.
Kuna hiyo feeling hata tuseme uko kwa barabara unaenda. Kuna hiyo feeling unaona jamaa hapo maybe ako na familia ama unamhurumia tu, unaona let me just promote the person.
Wewe ni feeling unapenda.
Hivyo ndivyo mzae alikuwa anafanya.
Ulijulia wapi mambo ya familia yake? Ulijulia wapi? Huyu hata anaongea mambo yote alikuwa anaziona zinatandikwa hapo siku ile mzee amekaribia kuja. Ulikuwa unaonea wapi? Na mlikuwa mshakiwa biashara nyingine na huko.
Kwani nashindanga kwa nyumba?
Wewe mama mchawi wewe.
Sina right ya kutembea.
Mnafanyia biashara boxer zangu.
Kenya ni yako.
Biashara nyingine huko.
Sina right ya kutembea.
Sawa daktari, unasemaje?
Wewe uko na kierere hata wewe unachochea, mchochezi mfitini wewe.
Sasa hizo vitu zinakuanga zimeshatengenezwa.
Na venye wewe ni kadogo.
Sasa hata mzee apende asipende, lazima tu angezichukua kwa sababu ilikuanga vigumu hizo boxer wakati zikurudishwa mahali zilitolewa, ilikuanga vigumu sana. Sasa ukaona tu hiyo ndio njia ambayo wanaweza fanya zimrudie. Na hizo ndio zimemkula mpaka kila kitu, hata hizo mambo ya kwa pesa zinatumika hafuatilii hizo vitu zote. Akili ilikuwa imeenda, alikuwa anakontroliwa tu. Na mali ilikuwa inaendelea, hata siku moja angeamka amesaini hiyo hoteli yote imeenda.
Kwani alikuwa robot?
Aya.
Wewe hebu tuambie ukweli, hizo boxer ulikuwa unaletewa?
Kwani alikuwa robot?
Hebu sema ukweli.
Ulikuwa unapeana, wewe ndio ulikuwa unapeana boxer kwa huyo kijana?
Kijana mgani?
Uona.
Hebu tuambie wewe ndio ulikuwa unapeana.
Wewe mzae wacha kupigana please. Wewe mzae wacha.
Nitanyonga hapa saa hii.
Wewe umezoea kunyonga mpaka unaniambia utani.
Chunga sana.
Eti wewe ndio ulikuwa unapeana boxer.
Cheki msichana, hii ni chance yako.
Wacha kuipointia mtoto wetu wewe.
Tumia hii chance vizuri.
Si kuna watu wengi wa kuuza
Nini wewe?
Wewe tulia.
Ona, tumia hii chance vizuri
Tulia.
Ala.
kabla daktari aingililie kati. Sawa, tumia hii chance, uongee tu ukweli.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Lakini umeniambia ukweli ulikuwa unashughulika na mambo ya
Tafadhali niko hapa.
Tulia.
boxer.
Mi sina.
Niko hapa mzee Mark.
Mzee Mark tulia tu.
Niko hapa na kama niko hapa naomba tukuwe na utaratibu wa kupeleka mambo. Sawa sawa.
Mimi hata roho inataka kupasuka.
Na hata mimi ndo nilikuelezea hii mambo na nikakwambia zitapatikana. Sawa sawa. Sasa usikuwe na wasiwasi.
Naweza kula mtu akiwa hai mimi saa hii.
Usikuwe na wasiwasi. Kile yenye nataka nifanye ni nataka niongee na huyu msichana. Msichana yangu. Hello, msichana yangu. Habari ya wewe?
Salama.
Uko salama? Sasa unajua hii dunia kila mtu anabeba msalaba wake. Manager alibeba msalaba wake, wewe uko na msalaba wako. Na wewe msalaba ambayo inafaa ushushe saa hii ni utafute ule kijana, na si kesho, si kesho kutwa, leo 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 saa hii. Kwa sababu unamjua. Umpigie simu akuje. Akishakuja kila kitu ikuwe sawa.
Songa hivi.
Kwa sababu unakuwa na makosa kwa sababu ulikuwa katika hizo mipango na ulikuwa unajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
So kuna jamaa ulikuwa unapea box aende kuuza mwenye aliacha kazi hiyo kwa hiyo hoteli.
Mimi sijui kwenye hao watu wanasema.
Ameshawaambia
Lakini kuna watu wengi wanauzanga boxer Kwani mzae na yeye ananuanga tu kwa the same person?
hapo.
Ni mmoja anauza boxer hapo.
Yeye na yeye ananuanga kwa the same person. Mtu anatoka Dubai uko na plug moja peke yake hapo nje.
Na si mlikuwa mmemfanyia
Like hata huwezi enda mall. Kwani huko mall hakuna locals? Hata you even order, unachukua zile zimepigwa na vumbi surely.
Wewe hujui hiyo story?
Akugwara wewe. Wewe ongea ongea tu hapo.
Hui kuja.
Sasa hizi imefika kiwango mpaka watoto wadogo wanataka kunidare. You want to dare me.
Watoto wadogo wenye ulikuwa unakula eh.
Nakwambia utagongwa hiyo nyoka umebeba iruke huko.
Hii ni majaribu.
Sawa, tufanye hivi. So daktari anaongea na huyu. So nataka tu useme ukweli. Kuna box ulikuwa unapewa. Magi alikuwa anachukua, alafu zikirudi unapewa wewe, unapea kijana anauza. Ni ukweli ama ni uongo?
Tumia hii chance vizuri uongee.
Wewe achana yeye, ni wewe ulikuwa unapewa.
Nyinyi si mnajua vile daktari anafanyanga mambo hapo.
Wewe
Si afanye. Afanye.
So unajua hiyo story ama
Si afanye. Mimi sijui, si afanye. Si afanye.
Amesema ajui. Ala.
Daktari.
Yes.
Hao watoto wanakuchezea. Wanakuchezea na huyu hakujui.
Wewe acha Amesema
Leta amri. Hakujui huyu. Nipatie amri huyu tumfanyie kazi.
Hakuna mali nyingine.
Umejua wakutambui.
Sawa, mtoto yangu, nataka nikuulize mara ya mwisho.
Huyu ni mtoto wangu daktari.
Yes.
Mimi sizaliwa na daktari.
Hata ni mtoto wangu, hata ni mtoto wangu. Yes. Nataka nikuulize mara ya mwisho. Historia hizo suruali. Unajua yule kijana ama hamjui? Nataka ni usimame hapo waibishe shetani. Unamjua ama? Kwa sababu kuna wakati utanitafuta. Unatamani niongee, sitaongea. Sasa sasa niko na nimekupea chance ya kuongea na uongee na uongee ukweli. Sawa sawa. Hizo hiyo mambo ya suruali za mzee unazijua? Na kama unajua, peana namba sisi kijana apigiwe akuje. Na ukipeana tu namba hivi, hiyo story yangu ya hiyo story ya nitakusamea, yani hiyo ndio kitu namaanisha nitakusamea kwa sababu nitajua umeizusha mzigo wako. Sawa sawa. Lakini sasa ukikataa, kumaanisha hiyo mzigo bado umebeba, na sasa hapo nitakasirika.
Let me cut the story short, daktari.
Nikikasirika unaweza uliza wengine vile mambo ni.
Cut this story short. Nakwambia mara ya mwisho. And I hate repeating myself. Sina na sijui na mwache kuni confuse. Yani mnani confuse. Mi sijui kenye mnasema. So kama mmeleta daktari wenu awatibu, mtibiwe, wagonjwa wanatibiwa. Mimi sio mgonjwa. Stop taking your pain to me. I'm not ready to take your Panadol for you.
Thank you.
Hajui.
Asante.
Ongea na msichana wako mama. Ongea na msichana wako.
Hajui mambo ya boxer.
Unajua daktari amesema anataka kuanzia hizo masuruali kwanza ziletwe hapa hivi ndio mzee ziendelee kufanyiwa hizo vitu zenye anafanyiwa, si ndio mzee?
Yeye hajui.
Yes. Nataka nianze na hiyo mambo ya suruali kwanza kwa sababu nimeona bado zinamuumiza na hiyo ndio nilikuwa nataka nimalizane nayo leo leo leo. Na immediately after hapo anajua chenye naongelea mambo na logbooks iendelee. Yes.
So mara ya mwisho tata.
Mi sijui.
Karo uko nazo?
Sina. Ni hata mmeanza kunipigia kelele, Karu mko nazo, Karu mko nazo. Ai.
Ameshasema ana.
Mi sina.
Hata hajui. Ni nini tena?
So upewe punishment.
Punishment ya hajui.
Ya nini?
Eh?
Ya nini na mi sijui?
Pauna mimi sitaki kuona ukiumia.
Mi sijui na hata siogopi.
Ai. Sasa sema hajui.
Hizi ni vitu gani mnafanya nini?
Sasa waambia hajui.
Mr. Mark,
Hii familia iko na kichwa ngumu. Yani they have the
Dakika moja tu kabla
kuja simama hapa ongea na daktari.
audacity.
Dakika moja tu. Nataka kuongelea mambo na logbook dakika moja tu alafu tuendelee. Alikuwa amewambia kuna pesa alikuwa amepewa.
Yeah, alisema hivyo.
Nataka msichana wangu kuja hapa. Umesema kuna pesa ulikuwa umepewa. Ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Alikuwa anataka tena kuongeza pesa ingine. Hakuna pesa alikuwa amepeana. Logbook anajua mali ziko. Alikuwa anataka kutumia hiyo wamuongezee pesa zingine aende akule. Lakini sasa sitaki kuingilia hiyo. Chenye nataka saizi.
Fanya kenye imekuleta hapa. Kama umekuja kutibu tibu. Usiniingilie.
Sawa sawa. Sasa mimi sitaki kwenda mambo mengi.
So umesema tuanzie suruali?
Nataka tuanzie mambo ya masuruali kwanza saizi. Sasa mzee,
Mimi daktari naomba sana logbook zangu zirudi, suruali zangu zirudi. Mimi ni mtu wa kuheshimu na kutambua. Wale wamepitia kwa mikono yako wanakujua wewe ni nani. Umejua wao wakujui. Wanakusikia tu ama wanasikia tu ama wanaona ni kama tunafanya sijui vimbwanga vya aina gani hivi. Hebu tutoe amri, unipatie nguvu mimi. Huyu Tumfanyie kitu, hizo vitu zitakuja. Kwa sababu kama kweli kabisa daktari wewe umeziona, maono yako yamekuonyesha wazi ambayo hivi vitu ziko. Sijui tunangoja, tuna waste time kwa watu kama hawa kufanya nini? Na hata mimi nashangaa mpaka sasa hata mama hawezi kuwapea history. Ni uoga, wanakuogopa lakini hawataki kusema.
But ameshasemana. Amesema ajui.
Tumuonyeshe example.
Ashasema ajui.
Sawa, unataka upewe command, si ndio?
Unataka kulazimisha ama?
Nataka tu nipewe command.
Unataka kupewa command gani?
Tumfanyie kazi.
Unataka kupewa command gani?
Daktari, raundi kwa sababu anajidai ya kwamba huyu ni mtu ati mama yake alikuwa anamsifia sana. Ati manyanga, ati sijui nini, ati oh.
Uoni? Ameiva.
Hebu nataka tuone kama anaweza dance. Tuone akikatika mpaka yani aanguke chini. Aanguke yani ya dance mpaka apoteze kichwa.
Huyu msichana sasa wewe hata umekosa kitu ya kufanya.
Utadance leo. Leo utadance tukuone.
Nani
Hata umekosa kitu ya kusema.
Atadance, wacha dance.
Umekosa.
Sawa sawa. Sasa kama vile unanielewa, mimi huwa najaribu na nikiona nimejaribu maka imeshindikana, sasa mimi na huwa nanawa mikono na mtu hata kama ni adhabu apewe adhabu.